Maelekezo hayo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Singida yametolewa wakati wa kikao cha bodi ya barabara kilichofanyika mkoani Singida kufuatia malalamiko ya wananchi yaliyowasilishwa na mbunge wa Ikungi Magharibi Elibariki Kingu katika kikao hicho juu ya kuchelewa kwa ujenzi wa barabara ya Singida Sepuka hadi Kizaga, ambapo kwa mjibu wa mbunge huyo tayari mkandarasi wa mradi huo alishalipwa fedha za awali na serikali.
Serikali, na mimi nilikuwa moja ya wabunge nimepiga kelele sana bungeni. Pesa zilizolipwa kwa huyu mkandarasi sofani ninapozungumza ni 6.56 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali ya kawaida 6.6 bilioni zimelipwa. Leo hapa miaka miwili toka fedha zimetoka, tunapewa taarifa mradi umetekelezwa kwa 0.98. Ni hatua gani TANROADS wamezichukua kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu anawajibika kwa fedha za umma alizolipwa na site hakuna kilichofanyika? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa tulizindua mradi huu kwa heshima kubwa sana, tuliuzinduliwa Iramba. Mimi binafsi jimboni nilipeleka wananchi zaidi ya 3,000 kutoka jimboni kwangu kwenda kufanya sherehe za kuzindua mradi. Leo tunapozungumza, serikali tumezungumza bungeni, fedha zimetoka 6.5 bilioni, hakuna lami hata mita 100 imejengwa.
Kuhusu fedha ambazo amelipwa mkandarasi hizi bilioni 6, hii ni sehemu ya advance payment ambayo mkandarasi alitakiwa alipwe bilioni 8, lakini katika bilioni 6 alizolipwa ilikuwa kwa ajili ya maandalizi ya mitambo na kambi. Ingawa mkandarasi alitakiwa kufanya shughuli hizo, lakini pia alianza hatua za maandalizi kwenye eneo la barabara, ingawa haijafikia hatua ya lami. Kwa hiyo hata sisi TANROADS tumeliona, lakini si kwamba zimetumika tofauti. Tunaweza kuleta mchanganuo zaidi, mwenyekiti.
Nendeni mkakae kama timu, nendeni mkategue hicho kitendawili, hizi barabara zijengwe including hiyo ya Sabasaba. Kwa kweli wananchi walisherehekea, mimi ni mmoja wapo, na tumepita kwenye kampeni zote tukiwahakikishia, na mbaya zaidi wakandarasi wako kwenye maeneo yale. Tuache maneno ya mbadala, sisi tunaomba tupokee, tuendeni tukakae tuone nini shida, nini tatizo, tulikwamue kama tunaweza ngazi ya mkoa TANROADS, hatuwezi twende ngazi ya wizara kwa haraka, tuseme kama ni emergency, hizi barabara ziweze kuanza kujengwa sasa.
Awali, wakati wa ufunguzi wa kikao hicho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida Martha Mlata amewaomba viongozi wote wa mkoa huo kufanya kazi kwa ushirikiano na kwa bidii ili kutatua changamoto zinazowakabili wananchi na kuharakisha maendeleo ya mkoa huo.
Mkuu wa mkoa, ninaomba sana, ninaomba Singida iwe ni mahali pa furaha. Narudia, Singida iwe ni mahali pa furaha. Walioko chini kule, hebu simamieni kazi vizuri, wote nyinyi ni viongozi. Kama kuna mtu anagafirika, yule mtu anarejeshwa upya kwa upole na kwa upendo.
Kutokea hapa mkoani Singida, mimi ni Robert Onesmo na hii ni Clouds TV.